Kilichopita pa Bugo Nord, Kambale kisha kushauriwa na mwalimu kuhusu mazao ya shamba na faida ya miradi ya cooperative agricole, Kambale anaonekana kutokusikia na kuvunjika moyo mpaka alienda kutafuta msaada kwa Kipasi ambaye anaprofite tena kumwonyesha kama mwalimu ni mtu mbaya na hatumiki ajili ya faida ya vijana wa Bugo. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo Sud. Terezia alifurahi sana wakati Chuma alirudia pa Bugo Sud pamoja na kundi moja ya wakaaji wa Bugo waliokimbilia Irusangi. Na pia wakaaji wa Bugo walitamani serikali wapatie Hodari wao wenyewe wamwazibu kwa kumuua hadharani, ila serikali iliomba waache sheria ifanye kazi yake. Hodari aliwekwa gerezani kisha kusambazwa kwa waandamanaji ambao walitamani kumuua. Je, unahitaji kuelewa itaendelea namna gani maisha ya Bugo Nord na Bugo Sud? Karibu tufate pamoja kipindi hiki.
Komanda Kalashi, Mungu asifiwe sana kuona unanitosha mikono ya bale batu.
Bi Margarita.
Mbona hii region yote batu wanajua kama Bugo ni batu bavumilivu, abakwaki hata na vurugu. Kale bili baongokea.
Bi Margarita, heureusement wewe peke unaona face B ya batu ya Bugo saba nasirika. Mi hapa roho yangu natulia kuona tulifikisha Hodari mu mikono ya directeur wa prison bakamutia mselile yake. Na mi najua hii prison yetu nakuwa na sécurité ya yulu. En tout cas hapa hakuna tena mashaka.
Leo minona hasira ya batu ya Bugo kabisa. Ata muzee Sabi Terezia naye akamatiki.
Uniambie.
Iko tu najiponda muvijana naye ipaka tu aseme aoneshe naye hasira yake. Haogope taka wanaweza muponda.
Bi Margarita, mimi siamaliza nabo. Yafaa nifanye enquête nijue batu gani bene biko chanzo ya kuleta ile vurugu juu yafaa bafungwe na ikuwe fundisho kwa batu wengine.
Komanda Kalashi, mimi sidhani kama ile itakuwa ya muhimu.
Juu ya nini Bi Margarita?
Juu kama watu waliingia mwa ile hali ya bisirani vile, ni juu ya mabaya yote yenyewe Hodari alibatendeaka hapa, unasababu?
Hapana Bi Margarita, uangalie kwanza. Mie nikuwe na weye. Kisha batafute kulumiza mbele yangu na ninyamanze.
Ah, komanda.
Habiwezekani hata kidogo. Yafaa bakaaji ya Bugo banajua kama kiongozi ni mtu wa kuheshimiwa.
Kweli?
Ndiyo.
Komanda Kalashi, unakumbuka kisi batu nao balikuwa wanasema tubachie Hodari kusudi bamwadhibishe? Sina walikuwa wanamulomba bamtendee kipagani kusudi wengine bapatie fundisho pale. Mimi nikaona kama haiko wazo ya mzuri. Hakuna hata siku munjia ya ujeuri mshatoka fundisho ya mzuri.
Unasema Bi Margarita? Manake kwa ngambo yako unaona ni normal wenyewe Hodari alikuwa anafanya Bugo.
Hapana Komanda Kalashi, siasema kama ni normal. Sikiliza kwanza mzuri. Batu biko na hasira sana ya Hodari. Ni kweli. Lakini tunapasha jua kama shi serikali ndio tulipasha kuwa na devoir ya kumaliza ile vurugo mbele ya wakati. Shi ndio tulipasha tia securite mbele ya wakati. Tulipasha vunja ile mavikunzi ya kijeshi mbele ya wakati. Lakini hatukuweza kuifanya haraka. Na ndio maana inafaa kuelewa hasira ya population nayo.
Bon, Bi Margarita, mimi nishatumika sana na viongozi mingi hapa Bugo, lakini weye kukuelewa ni nguvu sana.
Njua nini komanda?
Bon, Bi Margarita, ile yote haitanizuia kufanya enquête juu mimi niko najiuliza, aye njo wale watu waliotutangulia ku prison na japokuwa ile transfer ya Hodari ilikuwa siri, mimi sibielewe.
Aha, pale njo nafikia kabisa kuro yangu. Kama ni ile ndio tafanyia ankete, antuka mimi nakuunga mkono 100 kwa 100. Mimi nadhania ile itatusaidia kabisa kugundua nani njo natosha siri za uongozi nje.
Bona daire mimi sitatafutia mbali juu mimi nishaanza suspecter ule Kabuna na benzake ba étranger kati ya bale ba démobiliser benye biko mka militaire. Haiwezekani kuma.
Komanda Kalashi, kama mimi nakusikia mzuri, haiko ankete tena njo unatafanya. Ulisha ciblé deja ba étranger, ni ankete tena ile.
Hapana, Bi Margarita, mimi si cible mutu. Ni piste tu moya muzingine yenye ndafatililia nione itanifikisha wapi.
Komanda Kalashi, mumasemi yako inaonekana kama ushapata deja conclusion.
Bi Margarita.
Ushataya na majina bakabura na japo huyafanya hata ankete yenyewe. Mbwata kama na mimi niko napenda ukweli ijulikane, mimi siwezi tiko na shota shota watu vidole kiolela, kusingiziana haiko mzuri.
Maraba. Tena tupotea tu wakati hapa mtu tena tafuta hiki.
Bandugu, bandugu, tushikaze kwanza tukue kimya. Mwalimu iko na wenyewe nataka tuzungumzia. Mwalimu, mimi naona makelele inapunguka, unaweza hata tuongelesha sasa.
Ah, nashukuru sana Mtima. Bandugu, nasema kwanza jambo kwenu nyie wote.
Jambo mwalimu.
Jambo sana mwalimu.
Bo, imana niitishe kikao ili tuongee pamoja kuhusu gestion ya coopérative agricole. Inaonekana kama kuna incompréhension mbalimbali kuhusu namna yenye kugérer.
Njo maana napenda tuongee pamoja. Tukumbushane vitu mbalimbali, kanuni mbalimbali kuhusu coopérative agricole. Bandugu wapenzi, tujikaze vraiment kufikiri pamoja kwa faida ya hii muradi yetu. Eske hamone kama kila mtu akikamata pare yake, sehemu yake, anahusisha hayo, kutakuwa wenyewe watakosa, eh?
Ema?
Na pale partage haitakuwa tena équitable kabisa.
Asa lakini mwalimu, mbona iko saa vile mie njo lifanyia hii renyo?
Aye tu.
Jinsi niko sikia masemi yako, iko saa mie njo kunaangushia maneno maele. Bandugu, si mnajisikilia nyi peke? Eh? Mie njo nishakuwa mfano mbaya mwa coopérative agricole, lakini nilifanya maeforo za mingi sana juu tufikie kwa resultat. Eh? Basi kama nini?
Kambale, Kambale, nisikilize kwanza.
Nini? Nini?
Mimi njo niko na modere ile nyo.
Ah.
Mwenye nataka sema napasha romba parole na mimi nampatia.
Ema we.
Na upasha semea amo mwalimu na iko nasema. Haiko bon maniere ndugu yangu.
Ema? Lakini mtima ushatutawala kweli. Eh? We. Mbona unaanza jipatia pouvoir yenye haikustahili? Eh?
Ema?
Unapenda bushefu na kitu unashindwa hata fuatilia vya lazima. Ah.
Nini ya lazima yenye sikufuatilia?
Lakini ni normale tu kumutu wa mumuro sa vile weye kuro mbamu na kwa kanayo.
Ema?
Hawezi hata jali kujihusu na magumu ya babugo eh? Ah.
Kambale, vitu gani yenye uko naongea maraba?
Ushasikia mimi nakwambia, ushasikia. Basi mpaka nikate megafoni njoo nisikie unielewe.
Kambale, ulikuwa unanikania.
Ah.
Maraba.
Ako ndio nagongunda gasuzuguro.
Toka pale. Ah, niache kila nafunga mtima.
Hoya hoya pe.
Kambale na mutima.
Tenuchecheke uhore uhore. Isigariwe.
Mtulizane kwanza.
Ara?
Toka pale.
Mtulizane kwanza bandugu. Mimi kufanya nini lakini?
Eh?
Kambale, unapasha elewa kama kupana wazo yako haiko mbaya.
Na nataji parezo?
Ndio vile.
Lakini unapasha jua kama haupashe déplacer langage au kujataki kwa watu wengine jua identité yabo. Eh? Kila siku nawaambia kama hii kundi yangu haiko fasi ya ukabila hapa.
Sawa mwalimu, mimi nakuelewa, sawa.
Eh? Haiko fasi ya ukabila hapa.
Samani kama nimejikomporte mubaya. Lakini kwa kutusaidia mwalimu, utuambie tu kama tutafaidika nini exactement kisha hii miezi yote tunatumika mwa coopérative agricole.
Umva
Bo, bandugu.
Eh.
kabandi, umva kabandi.
Mimi nawakumbusha kwanza kama faida kubwa ya coopérative agricole ni kukusanyisha watu ya kabila mbalimbali kupitia hii mradi yetu.
Eh. Ema? Eh, basi.
Eh? Ndio.
Mara sikia wa.
Byaba byiza cyane.
Bandugu munisikilize kwanza, eh? Mwacha kwanza fujo. Bon, au fait, à part ile, toka tunapatia watu ma mikopo, tunapana ma crédit, wale wenyewe wanataka kufanya maaktivite mbalimbali. Na pia kugawanya bénéfice kila mwisho ya mwaka. Bon, tutapana pia assurance maladie kwa kila mwanamemba wetu. Na tena zaidi sana apare ile, bandugu wapenzi, kuangalia namna ya kukomalisha pia muradi wetu yende mbele zaidi.
Mi sigonjwa. Ema?
Ah, ni ibintu byiza njyewe ndashimye cyane.
Maraba. Mbona kwa mtu atazekia mwa hii projet ya coopérative agricole na hakula matunda yayo? Eh? Mwalimu vile mtu unasema, mbona vya long terme?
Kwako njo vibaya.
Eh, aha. Eh, maraba.
Kana numa ko ndani taita hivi. Alo?
Halo, we ni nani?
Oui, alo. Wenjo unaniita kisha tena kuna niuliza semi ni nani au kichwa chako haiko sawa. Wewe niambie kwanza wewe ni nani juu ndio uliniita kwanza au ndakata hii apele nusiniite yangu tena.
Hapana kukata apele. Sikia kwanza, mie ninajua mwenye niko naongea naye, lakini niko na uhakika nijua kama ni Makasi njo niko naongea naye.
Sasa, kumbe unanijua kisha kuna najifanyisha. Na unasema se wewe ni nani?
Mie siyaitika kama ni weye Makasi. Juu ingelikuwa ni Makasi kwa akili anakuwa nayo, kama saa hii kusikia tu sauti alishajua nani njo mwiko naongea naye.
We peti kibonge, wewe unaanzia makimisi ya kujua. Nilikuwa nishasikia sauti yako depuis zamani. We peti, depuis ça nitoka mwele kundi ya kijeshi ya hodari, ndio na wako profiter bakaanza kuita afande. Uchukua nacheza na akili ya watu peti.
Ningishangala. Banje. Gra, hapa sasa mimi naitika kama ni wewe njo mwenye niko naongea na wewe. Hapa kabisa uhakika inarudia. Juu sikukuwa najua kama mungali maisha gra.
Maraba. Iko sabangi olivuta ndio na kuvuruga kichwa sasa. Au uko na lota. Mimi niko muzima peti yangu. Mimi niko muzima njo sana. Mimi nasaki kichwa chako haiko sawa. Oh, kata si telefoni sindangu unanipotezea wakati.
Hapana gra Makasi.
Tunakuwa rafiki mimi na wewe kwanza.
Usisirike kuona niko nakuuliza maneno mingi mingi. Juu mie na bengine baaskari benye tulitokaka kule kukikundi ya Hodari mbele ya Hodari ya kamatike, hatujue tuko mkia ngapi.
Eh?
Alo, gra, njo vile kweli tu hatujue tuko mkia ngapi. Kisi hatuko kwa Hodari na tuko tunaogopa kufika ku serikali ya Bugo. Njo maana mie nilipenda nikuite kusudi tuambie kama unaweza kutufasilite kurudia kusudi tujiorozeshe ku serikali ya Bugo.
Ah, sikia sau peti naye. Mage munawakia Mungu najifuchika tu mupori sama mapanya. Kisha Mungu unaogopa nini kwanza?
Simuko bajeshi mubaki tu muwekele sanfreni munakuwa nayo, mukuye musiogope kitu, mwende mujitambulishe ku serikali ya Bugo. Misiona hata vya muko naogopa.
Utuelewe mon cher. Sie habari zenye tuko nazo huku, bako wanasema aseme serikali ya Bugo ilikamata Hodari na wale bajeshi bote wenye alikuyaka kule, bakabatia ku Carrefour, population ikabapiga majiwe na ikabalunguza. Ndio manake boga hapa hatuna hata
Acha peti, ona kwa watu duru nishakwambia. Leo kumiaka yote ushakuwa nayo kwa hivi kubwa yako, banaanza kupatia habari unashinda kuichambua. Ile ni mahabari za bongo sana. Eh? Bo mie mwenyewe ko naongea naye, mimi nishakufa au mimi niko mzima? Shi wote tuko bazima. Hata Hodari mwenyewe balikuwa asema se batalunguza, mbo serikali ya Bugo ilimuwekaka na bakamprotéger.
Kweli kabisa. Hodari iko mzima? Hapana. Alafu sasa nyie wenye mko kule mnaishi aje?
Ah, sikia sasa, wewe unapenda tuishi aje? Tuko tu mu muka militaire, tuko nachunga gisi programme ya démobilisation itaanza.
Unasema kweli kabisa kuko programme ya démobilisation? Hapana, hapana, sasa vinakuwa trop. Piège ile mimi naona. Kwanza, mimi naona antuka haiko makati njo niko naongea naye.
Ah, sikia sasa, peti, uko unaogopa nini?
Eh bwana,
Unaogopa nini? Nishakwambia usiogope kitu. Nika mutakuya mukuye tu, hakuna hata piège pale.
Mama Papi, franchement nisikudanganye rafiki yangu, leo unaniimpressionner sana.
Na nini wangu?
Mimi nafurahi kuona ngisi ulishaanza organiser kila kitu wewe peke bila mimi. Kila kitu iko propre mu mafiga yako. Tena unaviarranger mzuri sana kabisa.
Ah, merci.
Na unaniservire chakula yenye mimi napenda sana. Chakula mzuri, siku mingi sikule kusombe yenye iko ndani vinono.
Merci wangu. Neli.
Karame.
Mbona ushameremeta?
Sikia sasa mama Papi.
Ikososha kwa na fiancé mwenye anatumusha anza shughulikia mwili yako na uyana yako hivi.
Wapi sasa? Lakini mama Papi, nisikudanganye, haiko wewe njo wa kwanza kuniambia hivi.
Sura
Kila mtu iko ananishangana nasema kumbe nakuwaka wakiana. Kumbe mimi nakuwaka kavre chéri.
Ile njo kweli kabisa. Basi nikufichie nini wangu? Ona tu coiffure yako.
Sikia sasa.
Sikia, ona style gisi unavala. Kama kiaje kenye kiko modéré.
Kweli?
On dirait kisha kutoka hapo hivi kwa nkalinye.
Sikia mama Papi, hakuna hata.
Wangu, suniambie tu, mbona kwa kakisheko midomoni, usinifiche.
Niko tu napenda nipendeze mama Papi, ufurahi kuniona hivi basi.
Neli, samahani kidogo.
Karame.
Bwanangu njoko naniita.
Kweli?
Ngoja nipokee appel.
Sawa, décroche mbio mbio apele isikate. Mimi nenda kwanza ongelesha mama psikologe huku nyuma.
Sawa Neli, sawa. Alo chéri Kakule.
Oui, ma belle. Ni haya masiku.
Basi masiku zitakuwa bien na kitu kipendo wangu simuone. Chéri. Akusa nataka niambia vile usharudia. Makini za ruka na furaha.
Hapana ta wangu mama Papi. Kuko tu vitu yenyewe niko na régler huku kwanza kwenye niko. Mtoto maana sasa mimi namaliza. Nilipenda tu kwanza nisikie sauti kako na nadhani unafurahi kunisikia chéri.
Ndiyo, siwezi kosa furaha kusikia sauti yako. Mais ushaanza niinquiéter.
Aye tu chéri.
Mbona ulisemaka hutakawia kule lakini? Uko nafanya nini kule hizi siku zote mpaka hauko hata gêné kubakia wewe peke? Isikuwe tushaanza kuwa na mwingine mwanamke kule.
Hapana ta chéri, usipeleke mawazo kule kote. Wakati nafika nakuelezea kila kitu na nakushughulikia ma chérie.
Umeelewa namna gani kipindi hiki?
Mwalimu aliendesha kikao ya mazungumzo na vijana ili waweze kupanga vizuri namna ya kugérer mazao ya shamba ya coopérative agricole ili ifaidike kwa vijana wote wa Bugo Nord na hata vijana wengine wa étranger ambao wanatumika ndani ya coopérative agricole. Je, watu wanaweza namna gani kuonesha moyo ya huruma ajili ya wakimbizi, wahami na wageni wafikie zaidi kuona nini ya muhimu inayowaunganisha kibinadamu?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa membre wa groupe WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie numero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kuaimer, kucommenter, hata kupartager yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.